Akisoma hukumu hiyo katika kesi namba 46 ya mwaka 2019, Hakimu Elia Baha amesema kijana huyo ametenda kosa hilo kinyume cha sheria kifungu namba 60A kifungu kidogo cha tatu cha sheria ya elimu namba 353 ya mwaka 2002 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2016. Hakimu Baha amesema mahakama hiyo imejiridhisha bila kuacha shaka kwamba kijana Isack Balayabala amempa mimba mwanafunzi huyo wa kidato cha nne aliyekuwa na umri wa miaka 18. Amesema mashahidi watano upande wa jamhuri wakiongozwa na wakili upande wa serikali Happy Mayunga wamethibitisha mahakama hiyo kuwa kijana huyo alitenda kosa hilo mnamo Disemba mwaka jana 2018. Hakimu Baha amesema hukumu hiyo inapaswa kuwa fundisho kwa watu wote wanaoshiriki mapenzi na wanafunzi huku akijua ni kinyume cha sheria, ambapo mara baada ya hukumu hiyo hapo jana kijana huyo alitoka nje kwa ulinzi wa polisi na kupandishwa gari kwenda kuanza maisha hayo mapya. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.